Kuna siri gani katika ndoa ya Kiislamu, ile aya ya Qur'ani inayosema kwamba mtu anaruhusiwa kuoa mwanamume kuanzia mwanamke mmoja, wawili, watatu, wanne? Ni kwa nini basi isingekuwa watano, sita, saba, nane, tisa, 10, 20 kama vile baadhi ya makabila hapa kwa Tanzania? Nini hekima yake hasa mpaka tumeisha wanne tu?
Alhamdulillah, Sheikh Jaafar, unajua dini yetu Waislamu amempa nafasi kubwa sana akili.
Naam. Naam.
Maana Qur'ani unaona zaidi ya aya moja, aya mbalimbali Allah anasema kwa nini huna akili? Nyinyi hutafakari? Yaani Mungu Qur'ani ameshusha hii na anaongea watu wana akili. Sasa dini yetu akili kamba nafasi kubwa sana, lakini sio akili marejeo. Tofautishe hii. Al-aql laysa marji', ni sio marejeo.
Naam.
Kivipi? Manake mimi leo naamini na akili kuliko wewe, na wewe naamini na akili kuliko mimi. Sasa kila mmoja duniani ana akili yake, anaona yeye ana akili ambaye kuliko yote. Na kama tufanya marejeo sisi kurejea wakati tunakhtalafiana, lazima awe kitu watu wote wamekubaliana, na hakuna watu wote akili wamekubaliana.
Naam.
Sasa hao mtu anatumia akili, kwa nini amemwambia hii dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye akasema mwanaume zaidi ya nne asizidishe Waislamu. Sheria nyingine ilikuwa wa Nabii Daudi imeoa zaidi ya hapa, lakini kwa dini yetu sisi Allah anasema zaidi ya nne usizidishe. Mtume Muhammad kaoa zaidi ya hivi. Sasa hii hukumu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi katika akili yetu hatuwezi kupima. Pamoja tuna akili unayo, lakini akili ina mipaka yake, haiwezi kuvuka. Mfano niulize wewe Sheikh Jaafar, mimi na wewe na watu wote kila siku tunalala, sio?
Naam. Naam.
Yukoje usingizi?
Tofauti.
Huyu usingizi ipo?
Ndipo.
Yukoje? Yuko mtu mkubwa, mtu mdogo, ana rangi gani, ana maumbile gani hii usingizi?
Yaani ule usingizi wenyewe hauelezeki ukoje.
Lakini tunaamini ni upo.
Usingizi upo.
Kitu gani tumeamini? Hatuoni, lakini tunaona athari yake. Sisema binadamu ameumba hiyo Mungu ana siri ndani nyingi sana, yeye kahukumu, tufuate hukumu. Mara nyingi mimi siku moja mtu kaniambia, Sheikh, kwa nini wewe kila siku unarudia ile ile tu, hatuoni kitu mpya? Mwambie kweli inaitwa kuna mpya, dini ishakamilika. Katika kila rakaa sana tusome Al-Fatiha kila siku, hatuseme Al-Fatiha tumechoka naye leo tubadilishe. Sasa naona huyu kijana hanielewi, maskini Mungu, lakini mimi Allah amewafikisha, namwambia nakuuliza swali, wewe hujawahi kupanda ndege? Sema ndio, kila siku napanda, nenda wapi, nenda wapi? Mwambie alhamdulillah. Kila unapanda ndege bwana, natoka mtu akwambia jamani, kama inatokea hivi, mlango hii ya dharura hii, kimbilia hapa, sio unasema utakama ya oksijeni, chukua hii.
Ndio.
Kwani waambia hapa bwana, sisi shajua hii shahifadhi, hatutaki, acha tupumzike sisi, nyinyi bwana, wewe dada kaa. Kwa nini uambie
Inawezekana.
wakati tunajua chazoea? Asemi hii ni desturi yao, mwambie ni desturi ya sheria ya Uislamu, ambayo desturi ya Allah. Naam.
Lakini kuna tetesi kwamba baadhi ya wanachuoni wanafundisha kwamba kuna baadhi ya ilmu katika dini hii imekuwa ni kwa wanachuoni tu. Yaani waumini wa kawaida ukiwaeleza unaharibu dini. Kwa hivyo kwa madamu mtume ndio sisi tunamfuata yeye naye kafikisha 9, maana yake si haramu kufika huko. Kwa hiyo kuna baadhi ya mashehe nasikia wanao 7, 8 hivyo.
Alhamdulillah, hawa ambayo wanasema washekhe wana 9 wa 8 tayari ushavunja ambayo aya hapo wewe umesoma awali katika sura Nisa, mathalan wa thulatha wa ruba, lakini wengine mathalan wanasema 2 wa thulatha 3, 2 zidisha mara 3 5, wa ruba 9.
Ndio.
Waarabu hawasemi hivi hesabu.
Okay.
Mathalan maana yake 2 3 maana yake ameongeza 1, wa ruba ameongeza 1, sio 9. Na hadithi Mtume sallam yuko wazi, na wasahaba hakuna mtu ameoa zaidi ya 4. Sasa tafsiri kwa tafsiri Qur'ani, wewe tafsiri Qur'ani kama ametafsiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kama wasahaba wameelewa dini ya Allah Taala, sio wewe katika akili yako Unatafsiri dini, utapotea kabisa. Naam.
Dini haitafsiriwi, mtazamaji, kwa matakwa nafsi inavyotaka, inavyojadili, ukaamua kufanya. Angalia maamrisho yalivyosema kwenye Qur'ani, fata hivyo. Ukiongeza hakuna sahaba aliyefikisha watano sita. Ndio majibu ya shekhe wetu Sheikh Abdulqadir Al-Ahdal hafidhahullah.